Kwa jina naitwa Mr. Stanley Isaya. Sema kwa jana mazingira, tukio la jana mazingira, mimi nimeambiwa, sijashuhudi. Nimeambiwa mama yangu ninavyokuambia. Lakini nilivyoambiwa mimi nafsi imeniuma. Ikabidi nije kushuhudia wapi? Bangladesh, ambao ni usiku nimepita hapa mtaani mmeniona hapa. Nikaona kama ni uongo. Ngoja hebu nikashuhudia mimi kama mimi. Siwezi nikaamini maneno ya kuambiwa. Kwa hiyo nakuja naambiwa kweli wamepigana visu. Afu wote ni marafiki za ya juzi tumetoka kuoa Mbagala ujue. Nipo nao wote watatu ujue. Tunarudi mazingira sasa, sijajua location yao, sijui walikopo na ugomvi, mimi sijajua. Dakika za mwisho nasikia ndo mazingira jana kweli kaumia, kampiga kisu mazingira hivi na hivi na hivi, kapelekwa yule plani sijui. Dakika za mwisho dogo nasikia mazingira hivi na hivi, kaendelea kufuatilia mazingira, kaendelea location, ndo mtu kafa. Ndo kama hivyo. Sina mengi ya kuongea hapa, kwenye nafsi na niuma tu. Sema wote marafiki zangu, sema mipango ya Mwenyezi Mungu. Yule kajua mazingira katika ugomvi hajazamilia muue. Sema ndio mipango ya Mungu.
Labda pengine ulishawahi kusikia huo ugomvi wao wanagombea nini?
Da! Mimi sijawahi kusikia. Sema kutokana jana mimi mwenyewe maisha ya kiutu uzima nikabidi mimi mwenyewe nijiongeze nioje. Tatizo ni nini hadi kampiga kisu huyu? Nasikia walikuwa wamekwaruza fulani mazingira, kila mtu kamwekea kinyonge. Sasa nikataka kuoje, mbona juzi tulienda kuoa wote, tulikuwepo wote watatu. Mazingira tatizo ni nini? Hapo sasa sijajua mazingira location ilivyotokea. Nikasikia sasa katika hii tarehe 26 ilikuwa ambayo ni Jumapili tumeoa. Jumatatu kuamkia wamekimbizana hadi kisu, yule kashika kisu, mizozo mizozo mizozo. Lakini sasa katika location hiyo hapo mimi sijajua kinachoendelea. Nasikia tarehe 20 ambayo ni jana. Kwa tarehe 20 ngapi? 27 jana. Tarehe 27 jana ndo nasikia location ndo mazingira kaenda yule mazingira kamkuta kakaa kampiga kisu. Sasa sijajua yule alikopo kaweka lake rohoni au vipi, sijajua. Lakini maisha ya kibinadamu mimi sijapenda, wote si vijana. Mba Mwenyezi Mungu atudilivu, tupendane, afu maisha hiyo haipendezi. Hata ukigombana mimi na wewe mazingira usiweke rohoni. Maisha ya kibinadamu. Yeah.
Poleni sana.
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa kwenye nimetoka kwenye msiba, sema ndio hivyo. Yeye mwenyewe ambaye yupo kule ndani mwenyewe nafsi inaniuma, au mwenyewe ambaye kafariki nafsi inaniuma. Yaani kiufupi, yani sijapenda mazingira hayo yani. Si wenyewe vijana inabidi tujifunze kutokana na location kama iliyotokea hii. Yeah.
Pole sana.
Sio vitu vya kuweka rohoni. Da, namshukuru Mwenyezi Mungu, sema mwenyewe Mwenyezi Mungu anaweza kadirifu yule akatoka, yeye mwenyewe akitoka atatubu kama Mwenyezi Mungu akibariki, anaweza akatoka. Hiyo mipango ya Mwenyezi Mungu mimi siwezi nikajua.
Pole sana.
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu mamangu.
Asante sana.
Da, respect mamangu.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.